Said Maria ana shida na wewe. Wewe mwambie bana, mimi naenda kuichukua Simba yote na kwa kwangu, lakini Maria anakufa, anakwambia chukua tu.
Kwa sasa hivi.
Sababu gani? Wapo kuna watu wataenda kuahidi vitu vya uongo.
Baadaye vije kuwarudia tena.
Ehe. Na kuna watu wataenda kupangwa kitu cha kuuliza ambacho tofauti. Yaani kwa pressure sasa hivi ya matokeo yaliokuwepo, bora huo mkutano wangeuacha.
Ungekatwa.
Ya. Hizi azungumzi anaonekana, maana yake engineer mpaka kasogea kwa bubu wa Yanga.
Ndio. Anajua yule alikuwa na mapenzi na Yanga.
Maana yake engineer anasogelea mpaka hatua ya chini. Chagamba, kuna kipindi unatakiwa utu sio pesa. Kwako wewe sio issue.
Shemeji anasema yeye ni wakili.
Mimi ni wakili wa Mangungu.
Ndio.
Kwa mujibu wa katiba ya klabu ya
Ongea kwa ukubwa.
Na
Usiongee kwa udogo sasa.
shemeji alishawahi kulizungumza.
Subiri, mbona ananong'ona?
Kufurahisha.
Naomba unikatie bakivoko kwa Miraji ile. Nikatie.
Sina hoja nayo.
Kwa nini shemeji?
Hizi ni nzito.
Hii ni zito.
Hii hoja ni nzito kwa mtazamo wa kawaida wa kibinadamu.
Hoja ni nzito.
Lakini engineer ni kiongozi ambaye akihitaji matokeo ana sura hizi, ana sura baada ya mechi, ana sura kabla ya mechi.
Mbili.
Yote kama una maslahi nayo, hata kama utukanwi, utaondoka mwenyewe kwa kujitukana.
Niombeni dua, nikinyosha mkono nipewe maiki. Yaani ombeni tu hicho kwamba Masatu atainua mkono kwenye mkutano mkuu apewe maiki.
Kwa nini? Usipopewa
Ndio hapo kwenye kazi.
Kana mzee wa Yanga anapiga kelele kaka Madakani. Madaka shakubali kwamba sisi tubakie kwa shauri.
Umeona?
Lakini wazee wa Simba kwa kwenye maiki timu ikifanya vibaya, wanapiga kelele kaka wao kwa viongozi. Kuna mzee mmoja
Makawila, utafuatilia kipi kati ya mkutano au mechi?
mkutano mkuu, kwa sababu ndio sehemu ambayo inakwenda kuharibia malengo yao.
Ndio.
Hii issue ya Kibu Denis mimi nilitaka nisiiongee.
Tutaiongea baadaye.
Subiri, hapana. Hapana.
Sema.
Bana, shukrani sana kwa wale wote ambao wameungana nasi kuanzia mwanzo wakati tunaizungumzia kampeni ya kwenda Zanzibar. Leo tuko mbele yako kama vile ambavyo tulionekana juzi, na lengo letu kubwa ni kuambia kile ambacho kinaendelea kwenye kampeni yetu ya kwenda Zanzibar. Tumefikia wapi na wapi bado. Hapa tuko na Miraji, muhasibu mwenyewe wa agenda yenyewe ama wa kampeni yenyewe, atatueleza nini ambacho kinaendelea. Lakini kikubwa nitoe shukrani kwa wale wote ambao mpaka sasa hivi wameendelea kutoa kile ambacho sisi kitatuwezesha kufika pale Zanzibar. Miraji, tunataka tukupatie kipaza uambie watu kwamba nini kinaendelea mpaka hivi sasa.
Cha kwanza Chagamba, alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeamka salama, afya njema, off kwao tu familia, na tunaombea dua Mwenyezi Mungu awape afya njema na riziki zao ziende kama zilivyo.
Ndio.
Kitu kingine Chagamba, michango kweli alhamdulillah inatoka, lakini bado hatujafika kwenye target. Bado hatujafika yani, na leo siku ya mwisho bado hatujawa na uhakika sehemu pa kufikia, maanake kile kiasi cha kulipia 150 na bado nauli haijaenea kamili, lakini michango inatoa, promise zipo nyingi sana kwa familia na wengi ahadi, na wengi wametuahidi leo.
Kwenye target. Na leo ndo siku ya mwisho, kesho tuondoke. Ndio. Ahadi ziko nyingi.
Kwa hiyo inshallah namuomba Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi wale walioahidi, basi leo watimize, kwa sababu leo tunahitaji kukata tiketi kabisa jioni, na inshallah tunahitaji kuondoka na boti la kwanza, kwa sababu mchezo saa 10:15.
Ndio.
Kwa hiyo tunahitaji kufika mapema, tuonane na familia Zanzibar, tubadilishane mawazo, tutembee kwa ndugu na marafiki, baadaye twende uwanjani. Kwa hiyo tunahitaji kuondoka mapema sana. Kwa hiyo maandalizi vile vile tunahitaji kufanya mapema. Kwa hiyo familia, tunaomba mchango wenu, tunaomba sana, tunaomba sana tuvuke maji, tuende salama, turudi salama. Bila nyie hakuna mara moja, hakuna Makawila, hakuna Masatu, hakuna Finest, hakuna Chagamba, hakuna cameraman Lama Micharazo.
Mimi binafsi naomba niseme kwamba Medi fundi simu kutoka Kariakoo Uhuru Plaza, taarifa zako tunazo na kuna kitu ambacho wewe ulikizungumza kwamba tunatakiwa twende tukakifanye Zanzibar. Kwa hiyo tunafahamu na taarifa hiyo tunayo, tunakusikiliza wewe sasa. Baada ya kufika Zanzibar unatuunganishaje na huyo mwenyeji wetu ambaye anapatikana kule Zanzibar? Lakini kwa kile ambacho umekifanya Fredi kutoka Norway na wengine wengi ambao wamejitahidi kufanya kinachowezekana, wote michango yao tunaitambua. Shemeji, kwema, lakini
Naam. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia afya njema.
uko nyumbani kwako maeneo ya kujidai?
Tupo kwenye maneno ya kujidai. Kama nilivyosema Miraji kwamba wanafamilia wana Finest Online, sisi tunao pamoja na bado tunawahitaji sana kwa wingi mno, na tunawahitaji sana, tunathamini mchango wao.
Ndio.
Lakini hili bado tunawawekea mikononi kwao. Sisi kesho Tumsupport Azam, ni mechi kubwa ambayo inahitaji kuweka historia.
Ndio.
Wydad unapoitamka ndani ya bara la Afrika unatamka kama timu 4 ama timu 3. Kwa hiyo ni mechi kubwa ukiitamka Azam ndani ya Tanzania ni timu ya pili au timu ya tatu. Kwa hiyo ndo yani tunataka tukaweke history kwamba tuliwezeshwa na wanafamilia Finest Online kwamba jambo limewezekana, tukaenda kuandika historia New Amani.
Tukaenda kuandika historia New Amani pale.
Kwa hiyo na nina imani wanafamilia sio wanyonge.
Ndio.
Sio wanyonge kwetu hata kidogo.
Ndio.
Hili jambo tunaombea Mwenyezi Mungu inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu basi mpaka ikifika saa 8 saa 9 kile kimekamilika. Kwa hiyo ya kwangu ndo hayo.
Ukitaka kumpata Medi ambaye ndio fundi simu kutoka pale Uhuru Plaza ama Uhuru Tower, namba yake ya simu ni 0755 03 13 15. Huyo ni fundi simu anaitwa Medi kutoka pale Kariakoo Uhuru Tower, ama unaweza kaita Uhuru Plaza. 0755 03 13 15. Kabla sijampa kipaza Makawila, natamani nikwambie kitu kimoja kwamba kiachana na mchezo ambao Young African wanaucheza Jumapili, Simba wana matukio haya, wana tukio la mkutano mkuu au wana tukio la mechi kimoja, lazima kiwe skendo.
Yani hapo kwa
Subiri kwanza, subiri kwanza. Subiri Makawila. Hilo jambo letu sisi. Mzee Masatu ndio mwakilishi wetu sisi wa Finest.
Ndio.
Sasa aende akale biliani tuletee na vitenge. Alafu mada kamili asiende kuongea tulilomwagiza.
Kisieleweke.
Kitu ambacho tulichomwagiza asiende kukiongea. Aende kule apigwe biliani, apewe vitenge, kanga za Simba na vitenge vya Simba, basi kasahau alichoagizwa.
Na kanga nyekundu. Shemeji zamana hizi.
Mzee, afu wale wako tukukuta unalalamika kwenye maiki ya Chagamba.
Huko hivi. Niombeni dua, nikinyosha mkono nipewe mic. Yaani ombeni tu hicho kwamba Masatu atainua mkono kwenye mkutano mkuu apewe mic.
Kwa nini? Usipopewa
Ndio hapo kwenye kazi sasa.
Na hawezi kupewa kwa sababu ile michongo si unajua inachaguliwa.
hawezi kumpa. Hawezi kumpa.
Wanamjua huyo hawezi kumpa.
Makawila, unahisi kipi ambacho kitatrendi zaidi, mkutano mkuu ama mechi yenyewe? Kwanza kwema?
kwa ndugu yangu nashukuru kumekucha na yupo nafikiri na wanafamilia nao wameamka salama. Kwa hiyo tupo bado tunaendelea na gurudumu letu la pilika pilika za kuzungumzia michezo, lakini pia kuconnect na familia yetu wa Finest na wadau wetu mbalimbali.
Ndio. Ndio. Kesho safari, Mwenyezi Mungu akipenda.
Ya ndio kama Mungu atatia saini yake kesho mapema tutavuka kuelekea visiwa vya Zanzibar, lakini Miraji imeendelea kukumbusha wadau wetu kwamba zile ahadi zao ambazo wameziahidi na ule uaminifu ambao sisi tunawaamini wao, ndio maana leo tunazungumza kwamba kesho tutatoka kwa kuamini kuwa kama Mungu atabariki kuwa na afya njema na mambo yao yakaenda vizuri, maana yake watatimiza kile alichokiahidi, na sisi kesho inshallah panapo majaliwa yake Mungu tutavuka kuelekea Zanzibar.
Ndio.
Yes, kwa hiyo tunasubiri siku ifike, tuamke sote kama tulivyoamka leo, twende pale Zanzibar, twende tukashuhudia historia nyingine ya.
Ndio. Ndio, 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 tukaiandike.
Lakini umegusia mambo ya nini hapo?
Mkutano au mechi?
Huo mkutano wenyewe kuna wana Simba saizi kwa sababu ya matokeo ya juzi hata hawajui kama kuna mkutano. Yaani watu wewe Chagamba bwana. Nani atakuwa na muda wa mkutano saizi?
Hawajui.
Watu saizi shida yao alama tatu za Stade Malien bwana. Huo mzee Masatu huo, hata ukisema kesho uwataje Simba kwa jina jipya, ukimfunga Stade Malien ana shida na wewe. Wewe mwambie bwana mimi nataka kuichukua Simba yote na kwa kwangu, lakini Malien anakufa na kwamba chukua tu.
Kwa sasa hivi yani walipofikia.
Shida ya kwanza washabiki kwenye mpira wa miguu ni matokeo mazuri ya timu yake. Kama mambo mengine mengine, hiyo bajeti yenyewe anawasomewa tu, anajua. Bajeti anaweza akasema huku bilioni 10 kule kamba bilioni 3.5. Watu wanataka furaha, wanataka Simba ishinde chukua mataji, ndio uchawi wa shabiki.
Hivyo vingine kaa navyo wewe.
Vikao vyote hivyo wewe yule leo hataki sisi hapa kipindi cha Manji wala chama alikunjana Jangwani pale. Manji afanye mkutano watu watampinga, watakasirika tajiri. Kwa sababu gani? Kwa sababu matokeo yanapatikana.
Ndio.
Makelele zote wanazopiga wanataka matokeo.
Chagamba, mimi nikuulize kitu kimoja. Kwani ule mkutano huo wa Jumapili wa tarehe 30 huo una haja gani kama timu haipati matokeo?
Yaani kwamba mkutano asi kikatiba ile. Ipo kikatiba.
Nisikize Chagamba bwana.
Vitu vingapi vipo kwenye katiba vinavunjwa bwana wewe Chagamba, bwana wewe.
Mechi ni ana Simba.
Kwa sababu gani Chagamba?
Mechi ni ana Simba.
Umeona huo mkutano huo unaenda kuibua jambo lingine jipya kabisa.
Jipya.
Yeah. Yaani kwa pressure sasa hivi ya matokeo yaliokuwepo, bora huo mkutano wangeuacha.
Ungekatwa.
Yeah. Chagamba, pale kuna watu wataenda kuahidi vitu vya unafiki ujue.
ambavyo hawana uwezo navyo. Kumbuka nyuma kuna makaburi kibao tumeyafunika, sio kama tuyajui.
Yamefunikwa.
Unajua Chagamba, kuna kipindi si Chagamba tunabeba uhalisia wa kishabiki. Sijui unanielewa?
Ndio.
Maana yake kufikia yale makaburi ambayo tayari tushazika, unataka kuyafufua ya nini hayo?
Yameshafunikwa huko.
Umeona wakati mtu kashaoza huyo. Sijui unanielewa?
Ndio.
Sasa Chagamba pale vitaenda kuahidiwa vitu ambavyo sivyo.
Ndio hamtaki hayo.
Hatutaki. Afu kuja kuangalia miaka mitano watu wanalumbana, watu wana mapesa, watu wana uzoefu, watu wataki kukubali kama muda wako umeisha. Umeona Sir Alex Ferguson alishauriwa tu na kamati yake, wewe babu, kwa pira la sasa lilivyogeuka.
Vijana wanavyokuja.
Kwa pira la sasa lilivyogeuka, hata pre-season msimu usiende.
Maliza hapa hapa.
Ferguson asubuhi tu watu wapo mazoezini, Ferguson wanaona wewe anaingia kwa wakurugenzi mkuu, jamani 1 2 3.
Haina hata tetesi.
Sijui unanielewa, kakubali muda wake. Kosa la kwanza alilofanya Ferguson kipindi anaondoka kwenda kutuchagulia mtu ambaye sio sahihi. Na kwa sababu gani? Ferguson alikuwa ni mchoyo wa kuvunja rekodi zake mapema. Sasa yeye Guardiola anasubiri utoke ingie. Wewe unafikiri ingekuwaje ile Manchester Guardiola angechukua? Maana yake Ferguson alikuja kuwapa Manchester ubingwa, alikaa nayo timu takriban miaka 10 sio 7 na ndo kaja kuwapa ubingwa. Wewe Guardiola, wewe kipindi kile anavyotaka United tungechukua miaka miwili sisi.
Na vile ilivyokuwa.
Yale matrebo yale unaona Man City yangekuwa United, wewe Ferguson sasa hivi unamtaja kwa kipi? Akaona subiri kwanza niwapigishe shoti, rekodi zangu ziendelee kubaki na mimi niendelee kukumbukwa. David Moyes alikuwa na ujazo gani kufundisha United?
Makawila, utafuatilia kipi kati ya mkutano au mechi?
Mkutano mkuu, kwa sababu ndio sehemu ambayo inakwenda kuharibia malengo yao siku zote.
Ndio sema
Mikutano ya Simba na Yanga mara nyingi Chagamba inakuwa na pande mbili. Na kama mmefuatilia behind, kuna mtu Simba hamtaki. Hataki tukumtaja moja kwa moja, lakini hamtaki.
Hata kumtaja.
Na kama ningekuwa mimi niwe mtu, sasa mapema tumeshaka pembeni. Kwa kadri unavyoendelea kung'ang'ania ndivyo unavyoaminisha watu kwamba una maslahi binafsi.
Ushajiweka.
Kwa sababu kama una maslahi na klabu, na klabu ifanye vizuri, ng'atuka basi. Sema jamani, hii shida sio mimi. Ngoja niwalizishe ili muone shida iko wapi.
Ngoja nikae pembeni muone.
Sasa utoki sasa unang'ang'ania tu.
Sasa shida hata hao ambao wanaotoka ndio wanaenda kupigisha shoti. Yaani Chagamba, yaani mtu hataki kukubali kama muda wake umeisha. Mimi nikae nyumbani kwangu, Chagamba akinifuata je kuchukua baraka.
Niendelee na habari zingine.
Umeona? Lakini watu bado wapo ving'ang'anizi tu kwenda kumharibia mara moja, kwenda kumpigisha shoti. Sijui unanielewa Chagamba. Ndio maana unakuta miaka mitano sisi tunalumbana, sisi mapenzi huko yanatuzidi. Wa Chagamba. Chagamba. Yaani hachana na hivi vitu viwili. Furaha ya mpira, huzuni ya mpira. Sijui unanielewa? Furaha ya mpira inapitiliza kwanza ukumbuke, na huzuni ya mpira mpaka inaua.
Ngoja tuongee kwanza.
Goli la Stephane Aziz Ki, kuna mzee nilishakwambiaga Chagamba.
Alizima kibanda umiza.
Aliumiza, alifariki ujue, na mtu ambaye mwenye uwezo wake.
Alizima kabisa kibanda umiza pa.
Chama la Yanga likisafiri anaongezaga mzigo. Sijui unanielewa? Goli la Stephane Aziz Ki na Mamelodi Sundowns lilivyokataliwa, mzee alikata moto.
Hapo hapo.
Mpira huo ujue. Huo hapo mimi nazungumzia mpira ujue. Chagamba, kwa pressure iliyokuwa sasa hivi, huo mkutano wa Jumapili huo utaona kinachoenda kutokea. Kwa sababu gani? Wapo kuna watu wataenda kuahidi vitu vya uongo.
Baadaye vije kuwarudia tena.
Na kuna watu wataenda kupangwa kitu cha kuuliza ambacho tofauti na kitu kinachohitajika sasa hivi. Kwani unafikiri Chagamba, mshabiki kwenye klabu anataka nini?
Sasa furaha tu ya matokeo uwanjani basi.
Kwani Simba ni watu sisi wa kutunyima furaha miaka mitano?
Si mmestahili mpaka miaka mitano imefika, maana yake mmestahili.
Alafu sasa cha ajabu sasa, bora chuma ingekuwa haina hela.
Pesa mnasema mnazo, mikataba minono.
Na sisi tunaiona mikataba sisi tunaiona, na sajili ambazo sisi tunaziona. Tumeona sajili ya Mpanzu imeleta shida, imetumika hela kaletwa. Umeona, tumeona sajili ya Jean Charles Ahoua, umeona alitakiwa Singida Black, Selemani Mwalimu.
Selemani Mwalimu unasema kama
Kubakishwa kwenye Mpanzu, nguvu kubwa tajiri katumia kabakia. Yaani ina maana Chagamba nisiye nikwambie shida ya wazee wa Simba kama alivyosema Miraji. Wazee wa Yanga wote ukisikia anapiga kelele, anapiga kelele kwa ajili ya matokeo. Wengi asilimia hakuna kiongozi na mzee wa Yanga anapiga kelele kaka madarakani. Madaraka shakubali kwamba sisi tubakie kwa washauri.
umeona?
Lakini wazee wa Simba kwa kwenye maiki timu ikifanya vibaya, wanapiga kelele kaka wao kwa viongozi. Kuna mzee mmoja akapiga kelele mpaka arudishwa.
Huyo mimi nishapata.
Sasa kama ana kitimamu wale watu wa Simba wanarudishaje wale wazee? Wale watakuwa wabakie kwa kama washauri. Wale pangusa wote Simba viongozi wao wote. Mdogo Ahmed Ally na meneja na wanatafuta miaka 38 sasa hizi. Lakini wengine wote miaka 50 kwenda juu.
Soka sasa hivi ndio na vijana vizuri wanabaki kwa wazee, wanabaki kama washauri. Leo Mangungu haja kupanda ndege hata siku moja kwenda Ivory Coast kufuata mchezaji. Lakini injinia anamuona leo kwa Ivory Coast, leo kwa Tunisia anahangaika. Mzee kama yule kupanda ndege anashindwa, aache timu achukue vijana, anashindwa kusema tu. Wala hamtaki yule mzee, anataka kae pembeni abaki kama mshauri, waje vijana wenye maono mapya. Mimi nawasemea ndugu zangu bana, hata niwasemee tu pote mbali lakini chuki.
Ngoja. Miraji amekwambia.
Wana Simba wengi nawasemea leo. Yule Mangungu Simba hawamtaki, wamemchoka, lakini anasema tu.
Miraji amekwambia ngoja. Miraji amekwambia nje ya maiki. Miraji kakwambia
Anasema yeye ndio njama maneno ya Jamaika, Mzee Masato analalamika, kina Miraji sio hao tu, wadau wengi wananifuata analalamika. Murtaza Mangungu hana tena jambo jipya la kuifanyia Simba zaidi ya kwenda kulalamika. Yaani yeye kiongozi anaulizwa pesa ya timu imeenda wapi, anakwambia tumelipa madeni. Shilingi ngapi? Anasema sijui mpaka nikafuatilie. Wewe Chagamba, hiyo deni umelipaje bila kujua hela shilingi ngapi? Kwa hiyo yule wa Simba anataka tu kumwambia. Washasema sana hawa, wameona kama anasema zetu wameamua hivi na sisi tukae kimya. Lakini Mangungu Simba wamtaki, mimi nakwambia Chagamba.
Miraji. Kumbe mmemtuma
Wanaka wamenituma ndugu zangu na mimi nawakilisha. Sio Simba hawa tu.
Ananipigia kibiriti tu. Huyu anataka nikubali anikute Juma Nondo.
akuingize.
Makawila.
Kwamba ujumbe sawa kwako.
Mimi uje nipo kwenye swala la muda.
Ndio. Kama muda ukikuacha kubali umeachwa.
Kubali, alafu unapokaa pembeni watu wakufuata uje kuchukua baraka. Umeona wazee wa Yanga? Wazee wa Yanga mchezo wakiwa na uhitaji wanamuomba kiongozi wao, kwani si kijana mdogo? Injinia, sisi tupe hiyo bajeti, mchezo tuachie sisi.
Ndio.
Yaani wanaenda kwa utaratibu. Sio hii mechi tunacheza sisi. Kiongozi, tunaomba sisi bajeti yetu hii mechi tuachie sisi.
Tunakuomba.
Umeziona baraka hizo? Umeziona Chagamba? Ndio maana unamkuta leo injinia anapata nafasi hata kucheza karata na wachezaji wake. Lakini injinia ni kiongozi ambaye akihitaji matokeo ana sura hizi, ana sura baada ya mechi, ana sura kabla ya mechi.
Mbili.
Ana sura hizi tofauti.
Tofauti.
Yaani kwenye hapa anapohitaji ukali, injinia anasimama kwenye ukali. Ana madhaifu yake Chagamba, tukatai. Mimi Chagamba, baada ya mkutano kuna jambo moja mimi nataka kuliongea. Na hilo jambo kuhusu Kibu Dennis.
Sawa, ngoja kwanza. Kibu.
Kuhusu Kibu na hawa viongozi wa Simba.
Miraji, ngoja kwanza. Ngoja, tunataka tujue tunafanyaje ili shemeji achaguliwe siku hiyo ya mkutano apewe maiki.
Nani huyu? Huyu wanamjua.
Ngoja, shemeji, mbona umesema sipewi?
Apewi.
Yaani shemeji mwenyewe amekiri kwamba hapewi.
Wewe umeona ile mikutano? Umeona ile mikutano? Mpaka wauliza maswali wanachaguliwa.
Ngoja kwamba
Ushakwisha.
Ulishafanya mkutano tayari, ushafanyika, ushaisha.
kwa mkutano umeisha.
Sasa hivyo wewe subiri ukapiga makofi tu.
Ushakwisha ule. Wenzao wanashukuru, wenzao wanashukuru umekuwa
Mimi
Ushakula biliani.
siku ya mechi.
nataka nimpe ajenda za Jumapili nazo.
Ushakula biliani, ushakula.
Nakwambiaje bana, samani wale viongozi wa Simba wanashukuru mkutano kugongana na mechi kwa sababu watu wana focus kule, wajataka matokeo, mashabiki wanachinja huku.
Sikiliza.
Kumbe Miraji.
Chagamba, ushakula biliani, una uhakika vitenge vyako kumpelekea Mama Duli? Chochote anachokiongea wewe.
Alafu wanasema kwanza wanawachosha kidogo mpaka
Na jezi moja moja unawekewa mule. Brother, unakuniambia hiyo biliani na hizo vitenge na hiyo jezi ndio inaweza kanunua furaha yako ya milele?
hizi za shemeji, tunafanyaje shemeji ili upewe maiki?
Hizo tuliache mpaka tarehe 30, Mungu atatenda maajabu yake.
Wewe ukitaka kuamini Chagamba, fuatilia vile vikao vyote sisi ambavyo tulivyovifanya kipindi ambacho tupo kwenye shida. Umeona? Kafuatilie, alafu njoo uniambie mara moja hiki kilitimia. Unanielewa? Vile vikao vyote sisi tulivyofanya kipindi tuna shida. Kafuatilie speech za viongozi, alafu njoo nikumbushe mara moja hiki ulikisahau, hiki kilitimia.
Kama shemeji ana mawazo.
Lakini ngoja nimkumbushe Makawila.
Ana pale biliani.
Unajua Makawila, kuna kitu kimoja unambebesha mtu mzigo unapata dhambi.
Upi?
Unapombebesha Mangungu adhabu za Simba, wewe unapata dhambi.
Ndio.
Muundo klabu ya Simba ndio mbaya uongozi.
Kivipi?
Kwa sababu yule Mangungu ndio mwenye hisa 51, si ndio?
Mwakilishi wa upande wenu wanachama.
Hana mamlaka ndani ya klabu ya Simba zaidi ya mkurugenzi wa bodi ya wakurugenzi. Unaona kazi ilivyokuwa pale. Mangungu atakuwa apokee maelekezo kutoka mkurugenzi wa bodi ya wakurugenzi.
Kwani shemeji, ngoja. Hii mlipitishia wapi?
Wapi? Ndio si ndio huyo amekwambiaje?
Si kwenye hii mikutano?
Pale tukishapiga yani ishaisha hiyo.
Alafu Chagamba, wewe unaambiwa mara moja hapa mimi ni kwangu. Sikutaki huje. Wewe unaenda unakufanya nini? Mara moja hapa mimi ni kwangu, ili eneo langu.
Kivipi Miraji? Ndio.
Mimi sihitaji uje kwenye ile eneo.
Sawa.
Wewe unavyoenda kurudia tena unahitaji nini?
Sijaelewa yani hapa Miraji unafaanisha nini?
Wewe si unatukanwa, si hauna nguvu, si ndio? Wewe unachong'ang'ania unyamani ni nini?
Shemeji, swali hili. Swali hili.
Ndo katiba tuliyopitisha ya pande mbili.
Swali hili shemeji. Yani kama unasema kama huyu mtu hana nguvu na anapokea lawama kila siku,
Ndo katiba inavyomruhusu akae hivyo.
si ajitenge?
Anajitengaje sasa? Ajitengaje?
Chagamba. Sehemu yoyote kama una maslahi nayo, hata kama utukanwi, utaondoka mwenyewe kwa kujitukana.
Umesikia shemeji hiyo?
Mimi ni wakili wa Mangungu.
Lakini kama sehemu yoyote una maslahi nayo, unayo sasa maslahi. Chagamba, kejeli za mara
Mnamuonea.
Ngoja ngoja.
moja, kejeli za mzee Masatu, kwako wewe sio issue.
Ngoja. Shemeji anasema yeye ni wakili.
Mimi ni wakili wa Mangungu.
Ndio.
Kwa mujibu wa katiba ya klabu ya Simba ibara ya 27 27 ukiangalia mnamuonea Mangungu wa watu.
Na katiba iko hapa shemeji.
Anamuonea tu bila shida.
Wanamuonea.
Wanamuonea.
Ndio.
Ni bodi ya wakurugenzi, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ndio mwenye mamlaka. Akishafikiwa akikanyaga, yani unaona akikanyaga tu ule mlango wa magoli anakuwa ni mjumbe, sio mwenyekiti wa klabu ya Simba.
Anakuwa ni mjumbe.
Ni mjumbe.
Chagamba. Sawa. Yeye ana nguvu, na nguvu anazungumzia mzee Masatu kwenye swala la kuiandaa timu, swala la usajili, umeona wachezaji, maana yake si kiongozi mkubwa.
Ndio. Ndio.
Hayo mambo makubwa yote tuyaache. Simba ikifungwa, focus kubwa inakuja kwa mwenyekiti. Ni vitu hivi hivi.
Viwili. Viwili.
Cha kwanza anaambiwa aene atimizi. Umeona, atimizi kazi yake kwenye upande wa matawi. Hiyo ni haki yake kutembelea matawi. Si ndio wanachama wake wanawapigia kula? Si ndio wanatoka kwenye matawi wanaotambulika? Hawaendi, wanalalamika.
Kwamba asogei.
Hata mechi ya juzi watu wanakwambia tu kwenye matawi ndio tunaocheza mechi, hatusogelewi. Nani mwenye haki ya kusogea kwenye matawi?
Kwa unamaanisha kwamba wanachama hawaunganishi mwenyekiti.
Ni mwenyekiti. Sema mwenyekiti. Sawa. Iko cha kwanza. Cha pili,
Ngoja shemeji, unasikia kini? Au unasikia shemeji?
Kwa haimpi nafasi Mangungu ya kufanya jambo lake lolote jipya ndani ya klabu ya Simba zaidi ya kupokea maelekezo kutoka kwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi.
Ya kutembelea matawi.
Nenda kwenye ibara ya 27.
Asubiri tuendelee.
sasa wewe kama impi nafasi, mbona kipindi ambacho anapotaka kupigiwa kula anasogea na anaomba kula?
Sawa.
Hiyo formality hapa da. Wewe sikiliza, pale ni karata pata, ni karata tatu zile.
Chagamba, mbona anapohitaji kula anasogelea matawi?
Karata tatu zile.
Na anazungumza
Ni formality.
Subiri, si ana nguvu.
na sera.
Yeye mbona anapohitaji kula anasogelea matawi?
Ngoja kwanza nimkumbushe shemeji. Zile sawa la pili.
Jambo la pili mimi sijaliongelea. Yeye ana haki kuongeza wanachama wake hawa kumpigia kula.
Ndio.
Watu wanalalamika baada ya matokeo. Timu ina miaka mingapi haina wanachama wapya? Kazi ya nani?
Ya kwake.
Kazi ya kwake, si ndio? Na hivyo vitu vyote akihitaji kula.
Lakini Miraji ndio.
Ndio maneno yake ya kampeni. Sasa subiri, hivyo Chagamba, mimi sina uhakika, si ndio, wa kukusafirisha kwenda Zanzibar. Kwa nini nakuahidi?
Lakini Miraji
Subiri, kwa sababu kabla hajapigiwa kula, akija kwa mara moja, akija kwa mzee Masatu, ipo hivi, mkinipitisha tunajua kabisa tunafanya nini kwenye matawi.
Nitafanya hivi, nitafanya hivi.
Nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Watu mkinipitisha kuna mkakati tunauandaa kuhusu wanachama wapya, si ndio?
Ndio.
Sasa unaahidi vipi kitu ambacho nakiona wewe hauna uwezo nacho, kinaenda kukubana kwa sababu ya 1 2 3, si ndio?
Ndio.
Si ndio Chagamba?
Ndio nakuelewa.
Sasa kwa nini sasa hivi, si ndio, hili joo nataka kulivua wakati kipindi una shida unalivaa?
Ndio.
Huyu tayari ule ubani ule wa mkutano, lile biliani na vile vitenge kashakuwa na uhakika navyo, kashaingia huyu.
Moshi ushamsogelea. Ngoja kabla sijaenda, nimeshakuelewa. Kabla sijaenda kwa shemeji, huyu nakuja shemeji.
Miraji, ngoja.
Nakuja shemeji. Niambie kitu gani kimekufurahisha?
Naomba unikatie bakivoko kwa Miraji hiyo. Ile nikatie. Yaani ukitaka kujua kazi kubwa anayofanya injinia ndani ya Yanga, wakutanishe leo wana Yanga watatu wazungumze, huwezi kusikia hizi habari. Kwa hiyo viongozi wa Simba wanayo haki ya kuwa na wivu huu ambao injinia anaofanya ndani ya Yanga, na wao walete kwenye klabu yao. Mmoja matawi yamesogezwa karibu, wazee wako kima wamesogezwa karibu, vijana tumesogezwa na wazee, tunakwenda kupata wanasema nini busara, baraka zao. Anasikiliza wazee, anasikiliza vijana kama alivyosema Miraji. Kwa hiyo kama injinia alikuwa hajui kazi kubwa anayofanya Yanga, sio tu matokeo ya uwanjani, pamoja na kuleta utulivu wa mazingira kama haya wana Yanga wanapokutana. Leo unaona ni kama chui na paka.
Haya yote atengenezi hao wenyewe, hii anatengeneza viongozi.
Yuko Chagamba, Chagamba, Chagamba.
Ngoja amalize, ngoja amalize.
Wanatengeneza viongozi. Striker force Said Banuzi, angalia moto huu. Wanapata wenzetu.
Chagamba, subiri kwanza kabla hujarudi kwa mzee Masatu.
Ngoja nimpe shemeji.
Natoka kwa Makawila kwangu, kwa Masatu kwangu, kwa Makawila.
Atauanga leo.
Sasa shemeji hajazungumza.
Tena maiki naruka, usiruke.
Sheria ipo hivi, sheria ipo hivi. Ikitoka kwa Makawila inakuja kwangu, ikitoka kwangu inaenda kwa mzee Masatu,
Inabidi ipite hapa. Inaenda kwa Sadi. Kutoka Masatu napita kwa
Sawa.
ikitoka kwa Masatu kwangu hivyo.
Miraji.
Tulia sasa.
Sawa, sawa.
Usinitoe kwenye mada.
Haya sawa.
Chagamba, kiongozi bora au kiongozi mzuri ni yule ambaye anapokea maoni, umeona, kwa wanachama wake wenye hali zote, ambao hali ya juu na hali ya chini.
Ya chini.
Huyo ndio kiongozi bora. Na kutolea mfano mdogo sana Chagamba.
Ndio.
Hii issue ya Kibu Denis mimi nilitaka nisiiongee.
Tutaiongea baadaye.
Subiri, hapana. Hapana.
Sema useme mwache Miraji
Hapana. Narudi kwake huyu huyu, kwake huyu huyu narudi mzee Masatu.
Sawa, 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 sawa.
Namnyosha leo hapa.
Ndio. Shemeji unanyooshwa.
Moja, subiri tu.
Engineer, yani kiufupi uongozi wa Yanga. Kuna mshabiki wao alitangulia mbele ya haki.
Ndio.
Na ukija kuangalia kwenye mashabiki wa Yanga ambao wanaizungumzia Yanga kwenye hali yote wenye mvuto, yule mshabiki daraja lake ni chini sana.
Ndio, kwa sasa hivi
Ndio.
Umeona? Almaarufu bubu wa Yanga wa Kigamboni.
Yule wa Kigamboni.
Sijui unanielewa? Sio kwa wale mashabiki wakubwa wa Yanga tunaowajua.
Ndio.
Katangulia mbele ya haki, safari yetu sote. Umeona? Yeye katangulia, sisi tunafuata. Tunamuombea Mwenyezi Mungu ampe pepo yake, amjalie kauli thabiti huko alipo.
Ndio.
Si ndio? Injinia
chimba kaburi mwenyewe.
alienda na viongozi wenzake wote wakina Arafati. Sijui unanielewa?
Ndio.
Hivyo unavyofikiri wale wa chini wanajifunza nini kwa yule marehemu aliotangulia?
Umoja. Yes, Saidi. Muongee.
Sijui unanielewa? Alafu unavyofikiri injinia mpaka kaenda pale, si ndio? Maana yake yule mawazo yake, umeona, alikuwa anayafuatilia hata kama hawezi kutoa maneno, kuandika anaweza, anaweza akakutana na injinia akamwandikia.
Sasa mapenzi yazungumzi yanaonekana.
Umeona? Mapenzi yazungumzi yanaonekana. Maana yake injinia mpaka kasogea kwa bubu wa Yanga.
Ndio. Anajua yule alikuwa na mapenzi na Yanga.
Maana yake injinia anasogelea mpaka hatua ya chini. Chagamba, kuna kipindi unatakiwa utu, sio pesa.
Sawa.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Kuna kipindi inatakiwa pesa na utu. Sijui unanielewa? Ndio maana unamkuta injinia hata akitoa boko, rahisi watu kumtetea. Kwa sababu gani? Anasikiliza ya chini, anasikiliza ya juu. Nakuja kwa Kibu.
Kumefanya nini?
Subiri. Kibu kafiwa na babake mzazi.
Sawa.
Ni msiba mzito mno. Chagamba, unapompoteza mzazi, aidha wa kike au wa kiume, unapopoteza mke, unapopoteza mtoto, au ule rafiki yako wa karibu, au ndugu yako wa tumbo moja, hiyo misiba mizito.
Mzazi. Ndio. Au mtoto au ndugu yako.
Cha kwanza ni wazazi. Sijui unanielewa Chagamba.
Ndio, ndio.
Kwenye msiba alienda nani na nani?
Niliona Ahmed Ally.
Na nani?
Sifahamu mwingine.
Selemani Matola. Si ndio?
Selemani Matola. Ndio.
Viongozi wengine kwa nini walishindwa kwenda?
Ajibu shemeji.
Tulikuwa tunajiandaa nani? Kwa sababu mechi na Petro bado kipindi kile hatujajiandaa.
Hata viingilio mlikuwa mjataja.
Hata vingilio bado. Ahmed Ally kaenda na basi.
Hapana.
Kaenda na nini?
Ndege.
Kaenda na ndege. Yule ni nani?
Mchezaji wa Simba.
Wa mchezaji wa Simba, si ndio? Bosi wake Ahmed Ally.
Hapana. Hapana.
Bosi wake Selemani Matola. Bosi wake nani? Sasa kama viongozi wa Simba wapo busy na mambo yao mpaka kwa mchezaji wao kaondokewa na baba yao mzazi, ndo atamkumbuka mara moja?
Shemeji.
Oya wewe, oya Chagamba, movie kali unaliona mapema. Yaani movie baya unaliona mapema kwenye trailer, movie kali unaliona mapema.
Kwenye trailer.
Chagamba, kuna kipindi panahitajika utu. Sasa kama mtu anashindwa kumkimbilia mchezaji wake ambaye anamlipa mshahara, atanikimbilia mimi mara moja?
Ngoja ngoja.
Subiri. Subiri, sijamaliza. Mchezaji wake kafiwa na baba yake mzazi. Ndugu anatakiwa akatambulishwa, huyu ndo Magoli, huyu ndo bosi wangu, huyu ndo Murtaza Mangungu.
Aendi.
Chagamba, sawa, utatoa mchango, lakini kuna raia wengine hawatuamini. Unaweza ukafika kwa ukubwa wako watu wakaamini ile sherehe yote umesimamia wewe, kumbe hujatoa mchango. Hutu.
Ndio.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Hutu.
Ngoja shemeji ajibu.
Sasa hayo makaburi mengine santemu tunafunika.
Matatu atuambie hiyo nao
Haya, na hiyo naye achomoke.
ya mkurugenzi wanachama mpaka hiyo nao mpaka aseme mkurugenzi wa bodi.
Achomoke hiyo. Haya, kwa hiyo na hiyo naye ipo nje ya uwezo wake. Chagamba, viongozi wa Simba wapo busy na mambo yao. Ndio maana nimekutolea mfano wa Kibu Denis. Sijui unanielewa? Wakina Ahmed Ally wameenda na ndege, kaenda Ahmed Ally na Selemani Matola. Simba ina viongozi wangapi? Angalia Simba akifanya mkutano. 90 wote viongozi.
Viongozi.
Kwenye kuzika.
Mbona Chagamba Mike anataka kuondoa mapema?
Eti wewe
Mimi nataka nipeleke kwa shemeji
Wewe una mpango
majungu.
kwanza.
maalumu, ngoja.
Shemeji ngoja.
Wewe majungu.
Ngoja shemeji. Kwamba kwa nini shemeji?
Hii sina hoja nayo. Hizi ni nzito. Hii hoja ni nzito.
Hii ni nzito. Hoja ni nzito.
Kwa mtazamo wa kawaida wa kibinadamu yuko sahihi Miraji.
Ndio.
Kwa hiyo tuiache mada iende, tusiharibu.
Hii shemeji haikuhusu, wasikushirikishe.
Chagamba.
Nzito.
Hii ni nzito.
Chagamba.
Siwezi kuibeba.
Kabla sijakurudia, nataka nisikize shemeji ana jambo labda ya kuzungumza.
Chagamba.
Sasa unazungumzaje?
Mimi nataka kuzungumza kitu kimoja tu kwamba kwa hoja aliyoileta Miraji ni kweli yuko sahihi kwamba kuna wakati mwingine taji utu sio pesa.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio, sio pesa. Ndio.
Ile jambo linafahamika.
Ndio.
Injinia kila siku tunasema ama kwa umri wake ama kwa mapenzi yake aliyokuwa nayo mpira wa miguu kwamba muda wote anapoteza muda kwa ajili ya mpira.
Ndio.
Sasa hiyo tu mimi nataka nizungumze kitu kimoja.
Ndio.
Tatizo la Simba kubwa, tatizo la Simba kubwa ni muundo wa uongozi.
Ndio.
Ndio tatizo kubwa kabisa la Simba ni muundo wa uongozi.
Sasa matukio kama haya alozungumza Miraji haya muundo pia.
Ndio maana nasema ndio muundo mimi naweza kusema kwa sababu viongozi wako wawili
Ndio. Upande wa mwekezaji, upande wa wanachama.
na upande hapo ndio mwekezaji ndio na mamlaka zaidi.
Kwa hiyo alitakiwa waende
Kwa sababu hii katibu kiangalia nasema Mangungu hana chochote cha kuweza kufanya zaidi ya kupokea maelekezo kutoka kwa mkurugenzi wa bodi.
Kwa hiyo mpaka kwenye msiba anazuiliwa kwenda.
Hadi nisikilize, hiyo nimesema hivi.
hiyo ameikataa hiyo hoja, ameshaikataa, amesema kabisa kwamba
Hiyo nimeikubali mimi. Mimi nimeshakubali.
Mbona unaongea kwa udogo?
Hiyo nimeikubali.
Ongea kwa ukubwa.
Nimeikubali kwamba
Anaongea kwa udogo?
hadi
Ongea kwa ukubwa.
kuko hivi.
Usiongee kwa udogo sasa.
na shemeji alishawahi kulizungumza.
Subiri. Mbona ananong'ona?
Mbona alikataza
Mbona mara kwanza alitoa panchi? Mbona sasa hivi ananong'ona?
Shemeji anasema sauti
Ongea kwa ukubwa.
Hapana, kuko hivi haipungui.
inapungua
Hoja yako ni ya msingi.
na umeshindwa kuijibu.
Na nimeshindwa kuijibu kwa sababu
Ila anazungumza kitu tofauti.
Subiri. Juzi kati hapa katangulia kijana mwenzetu MC Pilipili. Sijui unanielewa? Katangulia kijana mwenzetu MC Pilipili. Mwenyezi Mungu ampe kauli thabiti, amjalie pepo yake huko alipo.
Amin.
Umeona, katangulia, sisi tunafuata. Chagamba, angalia watu waliokwenda kwenye msiba. Umeona? Angalia watu waliokwenda kwenye msiba. Wale sio kama walikuwa hawana kazi zao, na wengine wametoka nje ya nchi.
Wanazo.
Umeona? Umeona kina Joti, yani unakuta ile makuzi yake kina Mpoki, sijui unanielewa, wakina MC Garibi mwanangu wamekwenda.
sanaa yote kwa jumla unaiona.
Umeona Chagamba?
Ndio.
Hivyo unavyofikiria familia marehemu, umeona inapata faraja kiasi gani kama mwanetu alikuwa anaishi vizuri na wenzake.
Alikuwa mtu wa watu.
Wewe unavyofikiri Kibu Dennis unamjengea picha gani mbele ya ndugu zake? Kwa sababu kumbuka ndo Kibu Dennis kuna ndugu zake wengine wametoka Marekani.
Kwenye jamii yake.
Wanakuja pale wanataka kuwajua mabosi wa Kibu. Bosi wake Ahmed Ally, bosi wake Selemani Matola.
Shemeji anacheka. Shemeji anacheka.
Wewe mzee Masatu usubiri mimi na mara moja ndo tutamaliza huko. Wewe acha bwana wewe mzee.
Kwa shemeji, lile ulikuwa unalizungumza ili si umesema ulichangie. Lile ulikuwa unalizungumza mimi nataka umalizie kabla Makawila hajachombeza, kwa sababu naona kama anataka nyie mgombane.
no, kuko hivi.
Unajua Chagamba, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua Miraji ametoa hoja za kibinadamu. Hata mzee Masatu unaona yeye ana base sana kwenye business. Ukizungumzia bodi ya Simba una base kwenye business.
Okay.
Miraji anazungumzia maisha halisi ambayo viongozi wanakuwa waishi na watu wao. Mohamed Dewji hajakuja kupiga kampeni ya kuomba uongozi Simba. Ambaye alikuja kwenye matawi na kuomba kampeni nani?
Mwenyekiti wao wanachama.
Alivyomchagua anawalipa nini? Analipa kuiongoza Simba, lakini kuna utu kama vile ulivyokuja kuomba. Leo hii kuna mifano mingi ambayo engineer sio huwa mpaka watu wa Miraji. Engineer tulimwona analoa pale kwenye msiba wa ule mke wake Mwamnyeto. Mke wa Bakari Nondo Mwamnyeto wameloa usiku mzima, mvua inanyesha.
Acha Mwamnyeto. Acha Mwamnyeto. Alisonso, Mwenyezi Mungu anapomchukua mja wake. Alisonso alikuwa achezea Yanga, alipita tu Yanga. Alimchukua mpaka Nabi.
Wakaenda kwenye msiba.
Alimchukua mpaka Nabi.
Mpaka Nabi. Kipindi hiko ndo kocha.
Wachezaji wa Yanga wote wakaenda. Si ndio? Kibu kiacha wachezaji, si ndio?
Na pale kuna kitu nakijenga hata umoja baina ya hawa.
Ukiacha wachezaji, Chagamba, bodi subiri.
Yaani sasa unajua Chagamba, yani unapomzungumzia Kibu unazungumzia key player, ndio maana unashangaa.
Bodi ya wakurugenzi wapo wangapi? Rudisha kwa huyo ndo anataka kwenye mikutano huyu.
Wako saba.
Wako saba.
Mkutano wa biliani. 7. Muongo.
Ngoja sasa kuhesabie.
Bodi ya wakurugenzi yani wote
Subiri uhesabiwe sasa.
Wako jumla kwa 14, 7 kwa 7, 14.
Ndio saba upande huu, saba upande huu.
Wapo wangapi?
14.
14 ongeza 4. Manake 20. Katika 20
18 hiyo.
18.
20, weka tu 20 wanafika.
eka 20. Si ndio? Acha 18. Kichwa kishawaka Chagamba. Unaelewa Chagamba?
Eka 20.
Ndio.
Wameshindwa kuwachakua viongozi wawili. Alafu sasa kutaka kuona miayusho, Simba sinaondoka. Angalia wanavyolilia kusafiri. Angalia wanavyolilia kusafiri.
Mimi na swali langu Miraji.
Kwenye utu wanajua huku kuna kimzigo cha kumwachia Mama Abduli.
Hakuna
Chagamba, sisi tuna mengi. Mimi ninavyokuambia Chagamba, sasa hivi napunguza mapenzi na chama langu. Nina vingi. Unajua Chagamba, mimi siwezi kuiama Simba, siwezi kuama United.
Ndio.
Simba, kabla ya Simba ilikuwa United ilichukua nafasi kubwa sana. Umeona? Katika moja ya huzuni na furaha yangu United ikaja ikachukua Simba.
Ndio.
Chagamba, ukiona mpaka mimi nasema napunguza mapenzi. Chagamba, kuna vingi vya mpira na kuna vingi nje ya mpira.
Sawa.
Sijui unanielewa?
Nataka mumpe nafasi shemeji azungumze.
Unanielewa? Kwa hiyo mimi lo chama,
Sawa bana Miraji, mzee Masatu, hebu zungumza, mnakwenda kuambiwa nini kabla ya kukabidhiwa zile kanga? Hebu mpe mic.
Shemeji.
Sijapata muhtasari, sijatumiwa.
Mbona mimi ninayo shemeji, mimi nimetumiwa.
Mimi sijatumiwa. Mimi sijatumiwa. Hapo kwa
wewe nenda kapige
Wewe una?
sina simu.
makofi.
Sina.
Ah, sasa shemeji yote ndakupiga makofi kweli?
Mimi sina. Nani kufanyaje?
Kama mfano ukichaguliwa shemeji.
Alafu huyu akishakulaga biliani anasinziaga kwenye zile siti.
Shemeji kweli?
Katemo ya yeye anastuka tu.
Au biliani inasinzilisha hivi?
Nakwambia hivi, unajua Miraji yuko sahihi, lakini tatizo kubwa kabisa katika klabu ya Simba ni muundo uongozi.
Hata mada ijui anastuka.
Hiyo ndio tatizo.
Subirini mumuelewe.
Sikilizeni jamani.
Sasa wewe kama watu hawana
Muundo
Subiri basi.
utu watakuwaje na uongozi wewe?
Ngoja, ngoja.
Mzee Masatu, kitu chochote kinaanza kwenye utu.
Miraji. Msikilizeni sasa.
Ndio maana Mwenyezi Mungu anakwambiaje usimwabudu kama umjui.
Msikilizeni.
Bana huyu bado kila atamtaja sasa hivi.
Mwenyezi Mungu anasema usimwabudu kama umjui.
Atafanyaje?
Watamtaja sasa hivi. Kwa sababu unafikiri yani haiwezekani wewe eti wajumbe wa bodi ya Simba wawe na utu, wewe mwenyekiti hauna utu. Wao wanajifunza kwa nani? Kwani wanafuatiaji unataka kusema zile structure za kwenda kuwatazama watu wa Yanga wa chini au kuwasikiza watu wa Yanga na zitengeneza wanafuatiaji? Yule engineer ana sifa ya uongozi kwa tu mpira, yani sifa ya uongozi ile nature anayo. Hata kama Yanga kifungwa, lakini engineer maneno ana Yanga anaweza kukaa akasikiliza. Mimi toka engineer namjua, nilisikia amejibu shiti wanachama Yanga siku moja tu. Baada ya mchezo kupoteza akasema hauwezi kwenda kutafuna vyakula vyako vya chini ya ardhi ukaja kupiga kelele kuhusu mimi.
Wala miogo.
Mimi naumia kuliko wewe. Ndo basi toka pale engineer pata na wazee akaambia sio uongozi wewe ndivyo uongozi.
Na aliomba samani. Na aliomba samani.
Na akaja akaomba radhi kwa wanachama Yanga. Wewe niambie viongozi wa Simba ushalipoka mambo mangapi? Ushasikia kiongozi wa Simba anaomba msamaha kwa kumleta Manzuki kwenye mkutano? Ndio anatoa Manzuki mtana mambo anatoa Manzuki.
Alafu ngoja hapo hapo shemeji, wewe siku ile ya Manzoki ulikuwepo pale.
Na alikuwepo mzee huyo.
Alikula biliani na
Ulikuwepo shemeji.
na nilikuwepo.
akanalala.
Ulikuwepo na kanga ulibeba.
Nilikuwepo.
Hata shemeji.
Wewe kwanza umenielewa nilichokwambia?
Ngoja.
Ah, subiri, umeelewa nilichokwambia?
Ajibu kwanza hoja.
Umeelewa nilichokwambia?
Nimekuelewa.
Nimekwambiaje Chagamba? Rudi kwenye mikutano ya nyuma ya Simba. Kaangalie kuna ahadi gani zilotimia.
Sasa mumsikilize.
Alafu nikumbushe Manzuki anachezea Simba. Salisema achezee timu yenye minyoka nyoka.
Mumsikilize sasa.
Mimi kae imekwaje?
Shemeji
Baba,
Yuko China.
yuko China. Sasa ngoja amalizie,
Yuko China.
Yuko China. Unajua tatizo kidogo. Unajua kuna kitu kimoja. Sikiliza nikwambie. Tatizo watu wa Yanga wanaweza kujinasi wanavyotaka wenyewe.
Mumsikilize. Sawa.
Kwa sababu gani? Kuna kitu ambacho wamekifanya Simba hatuna.
Ndio.
Kwamba kutengeneza wanaongozi wa aina moja tu.
Ndio. Unao hapa kauli moja.
Kauli moja tu wa klabu basi. Lakini huu watu wawili hapo, huyu anajifanya mwenye klabu na mlalamikia, hana meno, ni nyoka kabisa.
Angati.
Hangati.
Ndio.
Nyoka anayeng'ata yuko kule, mwenye asilimia ndogo, ndio mwenye mamlaka. Yaani tatizo ni kwamba muundo wa uongozi wa klabu ya Simba ndio unaoleta shida ndani ya klabu ya Simba.
Basi.
Kwa mtazamo wangu mimi kama Satu.
Lakini haya mambo ya kibinadamu sio muundo haya.
Hiyo ni tabia ya mtu nakuruka, mtu anazaliwa nayo, anazaliwa nayo hiyo.
Binafsi. Sawa sawa, sawa sawa. Shemeji maliza, maana wewe ndo digala. Funga ndo niwape vijana wakamalizie.
Mimi nishamaliza.
Anakuja. Wewe maliza.
Mengi kayazungumza Miraji, kamazungumza Makawila.
Ujumbe wao ngoja. Ukienda kula biliani kwanza usisinzie. Usifanye kazi ya kupiga piga makofi wakati hujui kinachoendelea. Wamekutuma hivyo.
Mimi nilikuwa naomba Miraji, Mungu amjalie afya njema, aje afike aone uendeshaji wa mkutano wa klabu ya Simba ulivyo.
Ukoje?
Ukoje. Alafu sasa ndo uje urudi sasa kumtukana Masatu kwamba wewe unafanyaje?
Au tufahamishe ukoje? Ngoja kwanza. Kwani ukoje shemeji?
Unafanyaje?
Muundo wa mkutano. Hatari
Yaani aishakuja wao wanakuja wameshapangilia tayari. Sehemu ya maswali ya kuongea wanachama ni dakika 3 au dakika 4. Lakini wenyewe wanamaliza viongozi wote. Hawezi kusema mna maoni gani wanachama ndio waweze kuwasikiliza. Hilo haliwezi kutokea.
Kwa hiyo usilaumiwe.
Mimi silaumiwi kwa sababu kila kitu kishatengenezwa na watu wao kuuza maswali shauri wameshatengako tayari. Ya maana kila jambo lishaisha mpaka sasa hivi.
Bana, mimi samahani kidogo Chagamba. Mzee Masatu nilichomuelewa kwamba wanapokwenda kwa mkutano wa Simba wale wanachama unaona wamekaa pale ni kama tuseme wale mashabiki kwenye tangazo la bambo la Wembe wa edit wale, yani wale sio kwa edit wanakuwepo tu wanapiga kelele, lakini hawapo pale, yani uhalisia kwamba hawa hawapo katika kinachofanyika. Si umeelewa Chagamba?
Ndio.
Yani maana yake ni kama script ya movie.
Ishaandikwa.
Ukitoka nje ki producer anaitwa anakwambia director anakwambia sio hivyo.
Director anakuambia unatakiwa ufanye hivi.
Wanataka kufanya hivyo. Kwa hiyo hata wale maswali unaona wameulizwa, kama nimemuelewa vibaya mzee Masatu kwamba ni maswali ambayo yashatengenezwa chumbani.
Ni kweli shemeji?
Hapo sasa yani maswali ya kuuliza tayari. Yani hivi jamani, hebu muhudhurie siku moja muone.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi mkutano wa Simba umeshakwisha.
Ushaisha. Bado utekelezaji.
Umeshakwisha. Kilichobakia ni kini macho sasa cha kuja kuwaonyesha watu.
Kilichobakia akapige makofi.
Si ndio kini macho. Kwa hiyo tutoke, nafikiri hii yote wadau yamekuja baada ya
Mzee Masatu.
Kwa sababu hawezi kuruhusu Chagamba, hakuna mwenyekiti yoyote au kiongozi yoyote wa klabu Simba anaweza akaruhusu akasema jamani, tunafanya vibaya.
Huyo nimekuja
Leo tumeitana hapa. Mna maoni gani?
Sasa nimekuelewa shemeji.
Mna maoni gani?
Ngoja shemeji.
Nafasi hiyo haipo.
Na ndio maana kama unakumbuka kilio cha shemeji yangu ni hiki, makao makuu ya klabu ya Simba yarudishwe pale, kwa sababu kupitia mkutano mkuu hawezi kupata nafasi ya kuzungumza cha kwake. Shemeji, leo nimekuelewa. Mimi hapa nimekutetea sasa.
Ndio nasema hivi, namuomba sana mdogo wangu mara moja, mtani wangu, rafiki yangu, mdogo wangu aje, alafu aje arudie kunitukana Masatu kwamba wewe Masatu nani atataka kuendesha, sio formula hiyo sasa.
Ashuhudie. Au atapigana. Shida au atapigana. Huyu. Nyie pale mko kama movie. Ni kama movie.
Yaani kikubwa sana pale watu wa Simba wanakwenda kwa ajili ya kulipia kadi zao, ndio jambo la kwanza la msingi, na pili watu wengine kujuana, hawajaonana muda mrefu kama unavyojuana na watu wa Simba. Lakini kuhusu kwamba mkutano huu unaweza ukapeleka jambo lako jipya,
Alipo.
sahau kabisa.
nafikiri tungeendelea na mengine kwa sababu hatuwezi kukaa hapa tunajadili watu wanakutana kwa ajili ya kupiga selfie. Mkutano kwenye nchi wa mpira ni mmoja tu ambao huo unaweza kutengeneza jambo ambalo mwaka jana lilikuwa alipo na la maendeleo ukaliona tena mwaka unaokuja. Lakini wenzetu mikutano yao imekuwa ni mikutano ya kwenda kupiga selfie. Leo mzee Masatu anathibitisha kwamba ni siku ambao wanakwenda kukutana yeye na Miraji kupiga selfie, au yeye na mwingine ambaye matawi ya Mwanza na wapi wanapiga selfie. Baada hapo wanakula biliani, wanapewa kanga mbili mbili kwa ajili ya mke mdogo na mke mkubwa basi. Kwa hiyo hivi sio vitu vya kukaa hapa, tutachukua muda mrefu sana tukua tunaendelea kujadili jambo hili, lakini kubwa zaidi tuleta hapa, tunarudi tena nyuma pale pale kwa ajili ya wadau wetu kwenye zoezi letu ambalo tunatarajia kesho kwenda kulifanya pale Zanzibar, na tumezungumza mengi, nafikiri muda mwingi tumeutumia kwa ajili ya wadau wetu, na tulikuwa tunauchambua kidogo hiki kikundi cha watu wanakwenda kupiga selfie. Kwa hiyo natakie kwanza heri viongozi wangu wa Yanga, timu imefika salama na tunaamini kwamba wamekwenda kushindana. Na haya mambo ya mji wa uwanja nafikiri ni mambo ambayo ni mwendelezo wa soka la Afrika katika haya mambo. Kwa hiyo na sisi inatakiwa tuendelee kujipanga katika roho mbaya kwenye hayo mambo, kwa sababu hawezi kuisha, ndio asili ya soka letu. Tuiandae timu, twende tukapate alama yoyote ambayo tutakayofanikiwa kuivuna hiyo siku, itakuwa ni mafanikio makubwa kwetu. Tunamwombea sana dua Hersi Said kwa sababu ni kiongozi ambaye anatupa raha. Ukiwa unaona haya yanayofanyika leo ni kwa sababu ya kichwa kimoja, lakini kuna watu 30 wanakutanika kama bunge ambalo halina jamhuri, wanahangaika tu, hawajui wanasema nini. Kwa tunategemea kwamba tutakwenda kupata alama hata moja au tatu, yote itakuwa kwetu vizuri. Tunahitaji kutafuta robo finali, lakini nirudi kwa wadau wangu Chagamba, mpaka tushazungumza muda mrefu. Yes, rafiki yangu mkubwa Said Banuzi, huyu ni mdau mkubwa wa Yanga Afrika, tuko pamoja sana na ni mdau mkubwa wa Finest Online kama vile ilivyokuwa mara moja, ni mdau mkubwa wa Yanga, hataki tu kujithibitisha. Hiyo wala sikufichi. Lakini wadau wangu wa USA tuko pamoja na wapo watu ambao nitafuta kwa idi michango, kwa hiyo namba ipo na itawekwa tena leo, watimize zile ahadi zao ili safari yetu iweze kwenda vizuri na tukapate nguvu. Nitakwenda kuwapiga kichwani tulikuwa Zanzibar. Hapa kidogo nawaacha kwa ajili bado hawajakaa sawa, vichwa vyao sasa havijakaa sawa, kwa sababu ushakunguta goli moja bila. Unakuletea mkutano wa selfie leo unakwenda kupiga na Stade Malien ambaye kashapata alama moja na Express, anataka bakie na 4 kabla ya Eid break. Unaona balaa hilo. Kwa hiyo hawa vichwa vyao sasa lazima vawake moto, wana mazingira magumu. Wakati wao wanapiga saba kwenda kuchukua tatu Mali. Stade Malien kachukua alama moja Tunisia, Express de Tunisia. Anataka tatu za Simba awe na 4 kwenda break. Hiyo ni shughuli ngumu ambayo watu wanaweza vichwa vyao vitulie kweli kweli. Sio wanakwenda kukutana kwa wanapanga bili kusubiriani. Wana kazi ngumu Jumapili. Wakifanya masaa itakuwa ndo kaburi la Simba kuelekea mashindano ya kimataifa msimu huu. Mimi nakwambia Chagamba.
Watu wakutane waweke umoja katika mechi, wasifanye masiala. Wakiwa wanataka kuendelea kwa watu kimya kwenye mkutano mkuu bila kufocus kwenye mechi, wanabakia hapa kwa ajili ya kulinda maslahi ya uongozi wao, wanakwenda kupigwa hiyo mali sio siku ya Jumapili.
Watu wanapiga fedha.
Watakuja kuona mchawi, watapigwa siku ya Jumapili, watapoteana kabisa.
Miraji anataka kusemaje?
Anaanza kuharibu hali ya hewa.
Anaanza kuharibu hali ya hewa.
Alafu nimekuja kugundua kwa nini mzee Masatu analala kwenye mikutano.
Kwa nini?
Sasa kama anajua kinachoendelea kisha shiba biliani lake afanye nini?
Ana hela zake.
Sasa alale tu.
Sababu jana akibaki macho hawamchagui.
Mimi najiulizaga mbona mzee wangu analalaga? Kumbe kinachoendelea anakijua. Mzee, hata Jumapili ukienda wewe kalale tu. Alafu nataka nimwambie kitu kimoja. Mzee, mimi hauwezi ukaweza kuniona kule kwa sababu mapenzi na Simba napunguza.
Sawa. Mimi kikubwa ambacho kimesababisha tukakusanyika hapa ilikuwa ni safari ya kwenda Zanzibar ambao ni kesho. Mwenyezi Mungu akipenda asubuhi tutaondoka kwenda Zanzibar, lakini kwa kile ambacho ulikuwa bado hujatuchangia bado, nambari ni 0769 43 49 67. Namba hiyo nambari usajili wake unasoma kama Miraji Hamisi mara moja. Nitairudia tena 0769 43 49 67 ni M-Pesa kwa yoyote yule ambaye bado hajaweka mchango wake. Nambari ni hiyo. Tutakutana kesho kama tukiwa tumefanikiwa kwenye kila jambo, basi tumtangulize Mwenyezi Mungu, itakuwa hivyo. Shemeji leo amepoa, Miraji leo amewaka moto, lakini Makawila alikuwa anatia petroli ili hawa wawili waendelee kupishana. Miraji, acha nimalize ile tazima ile.
Sawa, maliza na ushamaliza. Ila nasema hivi. Yaani sasa hivi kila ukiniletea kipaza Zanzibar da uniweke na mzee Masatu nimnyoshe.